Bwana Rashidi. Bwana Rashidi. Odi bwana. Rashidi.
No.
Nakuona ndugu yangu kugona.
Bwana mzee Msisili, bwana wapo haya. Karibu shemeji. Karibu bwana.
Koja kiupepo basi.
Karibu tena.
Haya.
Eh bwana. Habari za utokako bwana?
Mimi bwana nitokako salama.
Ndio.
Nikaona kwanza niende kwa bwana Rashidi tukaongea mawili matatu.
Kweli kabisa.
Bwana, mimi nilikuwa nyumbani kwangu.
Ndio.
Basi hivi nafunga mlango wangu nataka kutoka, namuona shemeji.
Ndio.
Shemeji, mimi nimekuja. Kuja yangu mimi na ndugu yako hatuelewani, na hatuelewani kwa sababu ya mtoto. Mtoto wiki sasa hajaonekana nyumbani. Lakini nikimzungumzia swala la mtoto wetu huyo Semeni, basi ndugu yako anawaka na ugomvi mkubwa sana. Nikaona hii sasa vita ya ndoa. Na mimi Rashidi wangu, lake langu langu lake, ndio tunavyoishi toka ujana wetu mpaka
Ah, hilo tena shekhe usizungumze. Bwana Msisili? Ah, vitu kutoka mbali sana kabisa.
bwana. Mimi nimekuja kuhusu swala hilo, wewe na shemeji, kulikoni?
Bwana Msisili, wewe ni ndugu yangu tena.
Hilo nalijua, ndio maana nimekuja.
Lakini kitu kimoja, mambo ya ndani baina yangu mimi na mke wangu na familia yangu kwa ujumla, mimi wewe haikuhusu. Hiyo inanihusu mimi na familia yangu ndani. Sasa wewe umetoka huko, unakuja kuja hapa kuongea habari zingine, bwana leo tuende tukalime, tukafanye chama la umoja, kijiji kiwe kizuri, kiwe na maendeleo. Kumbe umekuja kwa habari za kuzungumza habari ya mwanangu kapotea, mwanangu kaondoka. Hivi Bwana Msisili, kile kilichofanywa hapa na yule mtoto ingefanywa kwako wewe ungejisikiaje? Au ungejionaje? Wewe umefurahia na tukio lile? Bwana Msisili,
Bwana Rashidi, kosa langu mimi hapo lipi?
nadhani wewe umeridhika na ile tukio lilofanyika. Kwa sababu mimi nimehuzunika. Leo hapa nachekwa. Leo nanyoshwa vidole. Naonekana mimi sina lolote. Hata ndugu zangu wale tukikutana nao njiani huko vicheko. Sasa leo eti ukae nimtafute Semeni. Semeni ni mwanangu mimi. Semeni nimezaa na huyu. Sasa leo habari za kuniambia kwamba Semeni mwanangu nikamtafute wapi? Kitendo alichokifanya mimi sikuridhika nacho. Na sitaki kumuona hapa, na sitaki ushauri wa mtu yoyote. Yale ndio maamuzi yangu sahihi. Maana hukumu ya kesi inatokana na kosa alilofanya hapa ndani kwangu. Kwa hilo bwana Msisili, unaona wewe nenda. Mimi sitaki ushauri wowote.
Ndugu yangu, mbona tena wewe?
Leka. Vyovyote na viwe. Lakini sitaki. Tena sitaki kabisa.
Bwana wewe umerogwa.
Mimi sikulogwa na akili timamu na niko sawa. Rafiki wetu utabaki pale pale, lakini kwa hili naomba nenda. Niachie familia yangu. Au kuna lingine? Kuna lingine ulilolifuata? Hakuna. Basi mzee nenda.
Chini unanifukuza? Haya bwana, digwa mula meno gahanza. Shemeji, mimi naita miaka.
Mzee nenda bwana, niachie familia yangu, nimekwambia mambo haya. Shida vipi wewe? Basi bwana, mambo haya mwachie yaache kama yalivyo. Wewe angalia kwako. Au unamtaka umuoe kwa nini uoe? Na wewe mwanamke, kilichokutoa humu ndani kwenda kwa mzee Msisili kumweleza habari za ndani kwangu. Mambo ya nyumbani kwangu yananihusu mimi. Hivi uchafu uliofanya Semeni humu ndani na ujinga uliofanya Semeni humu ndani, unaona wewe jambo la msingi? Umeona jambo zuri? Kama umeridhika wewe, lakini sio mimi. Mimi hapa hata aje babako mzazi, hata ukamfufue babu yako kaburini kuja kuniambia habari za Semeni kuja hapa, sitaki hata kusikia habari. Sasa kama yule mzee Msisili labda mnataka nanyi muoane, mimi niko tayari nikupe talaka ukaoana mzee Msisili. Sasa kabisa kuona mzazi wangu mpaka leo mzee Msisili. Na iwe mwanzo na iwe mwisho. Tena naye ondoka hapa sasa kuona. Niache nipumzike. Nenda bwana, toka huko. Naenda zako huko. Kama unaweza vipi chukua vyombo vyako, nenda kwa Msisili ukaishi nayo. Ala. Sio hivyo nini? Nenda huko. Una taarabu bwana, wana vipi? Unaona toka hapa. Kaa hapa niambie mume wangu tupike tule. Tule tushibe. Wewe nenda kwa Msisili, semeni, semeni. Semeni, semeni nini bwana?
Kama uzazi umekwisha, twende tukaime.
Naona umepoza au ugeni?
Eti mimi nahisi ni mgeni.
Kweli. Sasa dada, samahani lakini kuna kitu nahitaji nikifahamu. Hivi unaweza ukaniambia jina lako na wapi ulipotokea na kilikukuta nini siku ile mpaka nikakuta mazingira kama yale ambayo sikutegemea kama ningekuta binti kama wewe?
Sawa. Mimi naitwa Semeni. Natokea kijiji cha Mbuga. Ila kusema kweli kakaangu nakwenda sipafahamu.
Unapoenda ufahamu, unafahamu. Kwa nini unapoenda ufahamu?
Ni hadithi ndefu sana kakaangu.
Sipasi kuijua.
Nimepaswa kuijua.
Basi ningependa ungeusi.
Nilikuwa na wazazi wangu, baba na mama. Ila kwa bahati mbaya mama amefariki.
Pole sana sana.
Asante. Baada ya miezi kadhaa baba akashindwa kukaa peke yake, akaamua kumtafuta mwanamke kuishi naye. Ila kwa kweli yule mwanamke ambaye aliolewa hafai katika jamii. Alikuwa ni mkatili kiasi cha kwamba alikuwa ananinyima chakula, alikuwa ananipiga. Nikijaribu kumweleza baba mambo ambayo ananifanyia mama, yaani baba ananipiga langu moja. Yaani kusema kweli,
Usiendelee.
nikashindwa kunyanyasika, nikashindwa kuendelea kupata maumivu, kwa nikaamua tu kuondoka.
Kwenye kuhangaika kwangu nikajikuta nasikia kizunguzungu na kupoteza fahamu. Baada ya kupata fahamu nikajikuta niko hapa.
Pole sana Semeni kwa matatizo.
Asante sana kaka yangu.
Hivi kwa nini wazazi wengine wanakuwa makatili kiasi? Lakini usiwaze sana. Unajua kila binadamu duniani kuna vitu vingi, kuna raha, kuna matatizo, kuna shida. Ila labda nikuulize swali. Labda baada ya hapa Semeni wewe unafikiria kwenda wapi?
Kama nilivyokuambia kaka yangu, mimi sijui wapi nakwenda.
Sasa mimi nina wazo. Unaonaje ukabaki hapa nyumbani?
Sawa, na mkeo je?
Kwa bahati mbaya sina mwanamke.
Kwani
Ni swali zuri. Yaani kifupi ni kwamba sijampata yule ambaye nitakuja kwa labda ambaye nitampenda au nitakuja kumpenda. Ila kwa kuwa umefika huko nyumbani hapa, mimi nikipendekeza wewe ndio mke wangu au unalionaje? Sasa mbona unacheka? Mbona hivyo? Sasa unakuna kichwa, unacheka, unang'ata vidole, jibu halipatikani. Tatizo. Au nimekuuza?
kaka, nilivyoondoza sina furaha.
Ila basi nigeje.
Sawa.
Kwa umekubali? Nashukuru kusikia jibu hilo. Endelea na shamba.
Haya, ila sasa kuniletea na miwa.
Sawa.
Haya, ila usichelewe.
Usichelewe. Wewe unaongea unajua sababu za shamba. Baadaye bwana.
Haya, ila ulole.
Haya.
Jamani, wiki yangu huyo. Wiki yako nitakuwa mie ama ni kejeli?
Sasa kwa nini usiwe wifi yangu?
Kaka sasa nimemtafutia mwanamke mwingine lolote.
Kaloza.
Hiyo unajifanya hujui bwana wifi na wewe.
Sasa mimi najua ningekuuliza.
Yule si ndo Semeni yule anaika kijiji cha mboga.
Ndio semeni, lakini la kuloza mimi silijui.
Roza yule kafumaniwa kuna kila cha babake na mwanaume mwingine na mpaka dakika hii anatafuta kafukuzwa kwao, wewe unajifanya ulijui. Na ashangaa sana, mmeniacha mimi mwanamke mzuri nalipa. Hebu niangalie na yule tunaendana.
Na tena makubwa.
Shoga pole, makubwa wapi uyajui? Una lolote mnipishege huko.
Hadi.
Karibu. Karibu. Karibu sana.
Vipi kaka nimekuta?
Yeye ameenda shamba.
Narudi saa ngapi?
Yeye kama kawaida yake jioni.
Akirudi mwambie mimi namhitaji.
Kwa lakini. Haya, mimi nitamwambia. Ah, wifi togo.
Kubwa nimeshika. Akirudi usisahau mwambie aje alafu.
Wifi basi baadaye unifuate ndio shamba.
Haya ndio.
Haya.
Basi bwana. Kwa sababu nikaona kabisa mimi matatizo na mtu sipendi, inabidi nimwache yule mtoto. Umeona? Kwa sababu nikaona kabisa nikimpiga konzi yule, yaani ngwe limeingia, ningepata kesi.
Ungempiga mradi ujenge heshima. Yule dharau asingekuwa nazo tena. Na
Hicho unachokiona wewe. Sasa kama ningekamatwa na wagambo, wewe ungenisaidia kitu gani?
ningekuwa shahidi.
Shahidi kipindi hicho mimi nateketea, wewe shahidi tu. Shahidi ana umuhimu gani katika maisha yako?
Nilikuwepo.
Kweli mjinga.
Sasa hizi
Za saizi
ziko wapi sasa?
benchi linabonyea utaanguka. Umenisikia? Wenyewe tuko tumeenea hapa. Ulivyokuja wewe uzito tu umeongezeka kwa sababu tulikaa tumeenea wenyewe. Hebu kwanza simama.
Sogea hivi.
Asimame kabisa, simama. Alafu naomba utueleze ni kitu gani kilichokuleta hapa. Kwa sababu wewe uliondoka kwa maneno mengi mengi tu. Kwamba samaki mchinje, angali mbichi, mtaka cha uvunguni na makonzi juu. Haswa mimi. Sasa kitu gani kimekufanya urudi hapa na kuona kwamba sisi
Yaani ipo hivi, juu hayupo, chini hayupo, yupo katikati, mwisho wa siku kapiga chini.
Mimi nimekuja jamani, nimeona kwamba nimefanya makosa kuwakosea nyinyi marafiki zangu. Kwa hiyo kikubwa kilichonileta mimi ni kuomba samahani kwenu. Naomba mnisamehe.
umekuja kuomba samani? Unajua umekosa. Wewe umemuelewa sijui.
Msamaha nini? Yaani basi msamaha wako tena. Uende. Kwa sababu hapa tulipo tushakusamehe kwa sababu ulitupiga kule, sisi hatujakupiga. Ajabu mpaka hapa tushakusamehe.
Haya ndio maisha. Maisha kama duara au sifuri. Unapoanza kuandika ndipo unapomalizia pale pale. Kitendo ulichokifanya wewe uliona ni kizuri sana. Katutia makonzi, katuzalilisha na matusi juu kwamba sisi tunafanywa hivi. Sasa wewe ndio unafanywa hivi.
Alokuambia sasa wewe ndio muda wa kumrudishia sasa. Ndio muda wako.
Ninachokuomba kwa mimi binafsi, sijui mwenzangu, hapa maskani yetu hatukutaki tena. Tafuta pa kwenda.
Naomba mnisamehe rafiki zangu.
Wewe nenda, ushaambiwa nenda nenda.
Bana wewe.
Sisi hapa hatujataka kulipa kisasi. Tumekwambia tu taratibu, nenda.
Na ulitukuta tuna mada zetu na zamani. Aseme nao, wewe si unaseme. Nenda kaseme nao.
Waendelee.
Unajua kuna watu sometimes wanakuwa wana akili zao.
Yaani kwa mambo aliyotufanyia yule, yaani hastahili kabisa kurudi tena hapa. Anarudi bila hata ya aibu eti anarudi.
Mwangalie yule. Tuachane naye bwana. Zumbukuku.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu kae.
Asante.
Karibu. Karibu sana.
Haya, sawa.
Salama za huko.
Huko bwana kweli.
Za nyumbani.
Huko kwema. Sasa dada, nimerudi kutoka shamba, nimefika nyumbani, nimepata ujumbe kwamba dadako alifika. Ila ujumbe alioacha kwamba uende kwake. Kwa hiyo nimeona nije moja kwa moja ili nisikilize ushauri. Vipi?
Mimi nimekuita hapa kutokana na yule mwanamke unaishi naye. Mwanamke yule hafai.
Vipi dada?
Mwanamke yule hafai, Karoza.
Kaoza?
Yule Karoza.
Hizi habari dada umezipata wapi?
Habari hizo mimi nimezipata na mkeo. Yule wa kwanza.
Mke wangu mimi wa kwanza.
Ehe.
Hizi habari kazitolea wapi?
Yule mkeo yeye anakaa wapi?
Mimi sijui.
Bambu unaweza ukaishi na mwana mtoto wa mtu bila kumjua yeye nyumbani kwa wapi?
Pamoja na hayo dada, ila utambue kwamba yule ni mwanamke kama ulivyosema kwamba alikuwa mke wangu wa kwanza. Kwa hiyo kitendo cha kwamba yule kaachika hawezi kufurahia kumwona mwenzake nyumbani, anaweza akatengeneza maneno yoyote ili mradi mwenzake akasirike aondoke. Au dada, labda wewe ulipozipata hizo habari kwamba umezichukulia moja kwa moja kwamba zina uhakika.
Kwa maana yeye yule anakulilia wivu au?
Inawezekana.
Sikiliza wewe nikwambie.
Nakusikiliza.
Usinitie aibu. Usinitie aibu kwa sababu hii taarifa kila mtu naona hapa anaifahamu. Umeona?
Kijijini na maana yote
Kijijini kila mtu anaijua hiyo taarifa. Sasa nashangaa mwenzangu wa mimi yule mwali ambaye alielezwa, wewe ndio unaishi naye pika pakua. Kumbuka yule kwanza anatafutwa na wazazi wake. Kwa sababu ya tatizo hilo hilo. Yeye yule kakurupushwa na mwanaume ndani. Mzazi wake kamfukuza mpaka leo anamtafuta hamjui yuko wapi.
Dada, mimi swala nilikuwa silifahamu. Na kwa sababu umeniambia nimelifahamu, nimekuelewa. Mimi acha niende nyumbani. Hili swala mimi nitalifanyia kazi.
Akwambia ulifanyie kazi, usinitie aibu katika kijiji.
Sawa dada, mimi
Utanitiaje aibu bwana kwa sababu gani? Kwanza kwa nini mnakurupuka kurupuka wewe?
naomba niende.
Kalifanyie kazi, tena ulifanyie kazi. Situtie aibu hapa. Muone kwanza hiyo. Na kurupuka kurupuka tukuchukua wanawake mnaweza mkapata migonjwa ya.
Kulikoni? Mbona umefikia huko?
Weka chini tu.
Mimi tatizo gani kutoka kwema kweli?
Wema sio wema kuhusu. Hivi Semeni. Kwa nini uliamua kuniongopea? Kwa nini uliamua kunidanganya? Kwa nini uliamua kufanya kitu kama hicho?
Mbona sikuelewi?
Umechezwa. Umechezwa. Nakuuliza wewe, umechezwa? Kwa hiyo uliniongopea labda ili iweje? Au ulihisi kwamba unaponiongopea ndio katika mwelekeo wa maisha yako, au unaponiongopea uongo wako unaniongopea mimi, labda mwelekeo wa maisha yako utakuwa umefanikiwa. Sio hivyo?
Naomba nisamehe.
Kusamehe uendelee kunichafua. Uliponizalilisha haitoshi, unataka nikusamehe uendelee tena kunizalilisha. Ndio maana yake?
Mimi nimeshindwa kukwambia ukweli kwa sababu ningekwambia ukweli mapema usingenipokea. Na jinsi nilikuwa nahangaika huko kijijini pa kwenda nilikuwa sipajui. Kwa nilipofika kwako nikawa bora nikufiche ili niendelee kuishi hapa.
Yaani ni bora ungeniambia kweli, mimi mwenyewe ningejua nifanye. Kuliko kuniongopea. Umenizalilisha sana sana. Hivi unategemea sura yangu mimi nitaficha wapi hapa kijijini? Vijana wenzangu mimi nitawaonaje? Au watanionaje au watanichukuliaje? Umeniaibisha sana sana. Kiukweli nilikupenda sana Semeni ndani ya moyo wangu. Na nilikuzoea kwa muda mfupi tu ambao nilikupokea ndani ya nyumba yangu. Lakini Semeni, kwa hili ulionifanyia sina budi. Nachoweza kuongea kwa muda huu, naomba unyanyuke utoke ndani ya nyumba yangu uende ulipotoka.
Mimi nitaenda wapi?
Tenda wapi mimi nihusu. Ninachokiongea kwa muda huu, naomba unyanyuke utoke ndani ya nyumba yangu uende ulipotoka. Nimemaliza. Naingia ndani, nikirudi nikikukuta kichwa chako kitakuwa na.
Shemu.
Baba.
Mbona hivyo kimoto moto kulia?
Ah, wewe acha tu. Yaani mwanangu Semeni amepotea. Yaani hapa nilipo roho yote inaniuma.
Kwa hiyo yani tangu ondoke nyumbani hajaga.
Ni hajaniaga mpaka leo hii, yani moyo unaniuma kweli ya mwanangu.
Pole sana msee.
Asante sana mwanangu. Ila tu nilikuwa naomba msaada wako nyangu. Kama utasikia mahali popote pale, yani umemsikia, naomba taarifa.
Ma ni mwenyewe unaongelea moyo wangu huruma sana.
Kweli eh?
Uniamua na Semeni au niaulika sehemu gani naweza nikakusaidia.
Nitashukuru sana nyangu.
Ila pole sana.
Asante sana. Ah, sikutegemea kama ningekutana na wewe. Hivi pole wewe ndio za kunifanyia hivyo mimi? Eh? Nakuuliza mwanangu Semeni yuko wapi? Nilikuwa namtafuta siku nyingi sana Semeni wangu. Nakuuliza Semeni yuko wapi? Hivi wewe ndivyo ulivyofundishwa? Eh? Nilitegemea kwamba utamsaidia sana mdogo wako, lakini hakuna ulichokifanya zidi ya kumpeleka kwa wanaume. Wewe ndivyo ulivyofanya. Sasa sikia nikwambie ndio. Umenielewa? Tena unielewe kwa makini. Nakupa siku hizi mbili unitafutie mwanangu Semeni. Umenielewa? Usipomleta ama zako ama zangu. Wow.
Samani dada, naomba nikuulize.
Bila samani.
Hivi dada, jioni wewe unaenda wapi na jua limekushia?
Naelekea huku mjini.
Mjini?
Eh.
Ushawahi kufika mjini wewe?
Kwani mbali?
Una hatari wewe? Mbali sana, alafu wewe ni binti mdogo na hii njia unaweza ukapata matatizo bure mjini. Ila umesikia usijali. Kwa mimi naelekea mjini.
Na nitashukuru.
Leo una hatari wewe. Panda tu. Ya mjini wewe unafanya nini?
Wewe nifikishe tu. Nikishafika nitakwambia naenda kufanya nini.
Ukaua.
Nikwambie kitu, unajua mwanamume siku zote lazima afumaniwe. Ukatimia mwanamume. Wewe hujafumaniwa unasema mwanamume bwana. Kwa hiyo kitu cha kufumaniwa mpaka unakimbilia kwangu, unajua imefanya.
Nimefumania bado watu
Unajua mimi nina toto langu hapa bwana, yeye ni mpuuzi kweli bwana.
Aha, Jengua. Habari yako na.
Sawa habari sasa hivi. Hai bwana nzuri, nimetoka kumpokea kijana wangu huyu.
Ndio.
Unajua za vijana, mtoto wa mdogo wangu huyu. Sasa kuna mambo kayafanya huko mjini huko kakimbia, kaja kupata ushauri.
Ah. Haya mambo bwana ndo kaida vijana wetu. Maana kishakuwa huko mjini wanayachokoza mambo, alafu kuyamaliza sasa kwao inakuwa mtihani. Lakini mimi nasema zaidi karudi nyumbani kwa kuwa mzee Jengua, hapa paharibiki jambo. Yatakwisha tu.
Ila sijui nikupe pole au labda nikupe hongera. Najua Waswahili wanasema kama hujavuka mto usimtukane mamba na usiwatukane wakunga, uzazi ungalipo. Sijui nadhani umenielewa.
Uelewa?
Unajua bwana Rashid, wewe ulikuwa ni mtu ambaye unajifanya wa busara sana, una hekima sana. Lakini kuna vitu wewe wakati tunacheza bao kule unatamba. Unakumbuka wakati mzee Nikupatile yule mwanae Maua yule wa Msoga yule alipopata ujauzito kabla hajacheza ngoma, wewe uliapa ile kitu kwamba kitatokea. Lakini ulikuwa hujui kwamba Mungu si Asumani na Mungu sio Jumanecha. Umenielewa eh? Sasa yaliyokukuta kwa mwanao Semeni. Hivi uone kwamba ni aibu? Eh? Ni aibu kubwa. Tena basi kijana yenyewe kakele hata chinguruge bado. Eh? Ina maana hata jando hajatahiriwa. Leo ni mtu ambaye unaenda kumfumania chumbani kwako na mwanao. Tena ndani ya nyumba ile ndani. Usimwamini mtoto wa kike. Na mtoto wa kike siku zote huwa achungwi bwana. Na wala hata siku zote mtoto wa kike usimwamini ukatamba sehemu sehemu. Leo ndugu yangu umekuta aibu. Hata ukienda kwenye bao kule mazungumzo hayo hayo. Sasa sijui kajifanya mjanja katika wenzie, si nini na nini. Leo ndugu yangu usimcheke kilema. Na wewe kilema kitakupata. Hujafa hujaumbika ndugu yangu. Leo ndugu yangu ni aibu kila unapotembea.
Mzee Jengua. Nashukuru kunikumbusha. Lakini haya mambo yasababishwa na mama yake. Kwa sababu mama yake nikamwambia, twende zetu shamba, alafu wewe kurudi huyu uweze kukaa na mtoto. Mwisho wa siku kaenda kumtafuta binti huko kijijini kamleta pale. Na yule binti ndio wa kwanza kutoroka baada ya kuona kashaharibu. Narudi pale nyumbani, tunapiga hodi, binti hatumuoni. Tunaulizia binti hayupo. Naingia ndani, Hamad. Na mtoto anakakera. Kweli ndio hali ni kubwa sana.
Hivi samahani lakini naomba nirudi nyuma kabisa Ustaz Rashid. Unakumbuka enzi yetu ya vijana wetu tunakuwa? Vyoo vyetu sisi hapa msoga, mboga, si wapi, tunatumia vyoo aina gani?
Wewe tumenyasi.
Sisi enzi yetu tulikuwa tunapata wali kwa kutumia njia gani? Anaoga ndani, wewe uko nje kumepekanywa nyasi, mambo yanaisha. Mtoto wake anachungwa ndugu yangu. Kwa hiyo bwana, hiyo aibu mimi naomba uikubali. Lakini ninachosikitika Kakele. Mtu ambaye hajatahiriwa. Ah! Ndugu yangu hapana. Yaani kijiji kizima anazungumza hilo tu. Yaani bora angefumanua mwingine yeyote kuliko Kakele. Eh? Ah, kila mtu ajanga ula ndugu.
Jengua. Mimi nasema pana wai.
Lakini bwana, wewe ni kipindi mpaka rafiki yako kabisa. Kipenzi, msisiri, umeenda kugombana naye tena kwa kashfa. Leo kiko wapi ndugu yangu? Yule ni mzee mwenzio. Wewe ungekaa ungemsikiza ameongea vipi, mngekaa mngeshauriana, angekupa njia.
Ngoja ni wai hapo. Kuna mtu namwai. Ah, tunaonana bwana.
Haya. Kakele hata jando bado. Umemweka ndani mwanao ili mcheze ngoma. Leo ngoma yenyewe ni kweli kaicheza ngoma, matokeo yake sio yale. Huyo Kakele hata chinguruge bado. Kamtia mimi mtoto wake afu mtoto wa ndani kabisa. Huyo alikuwa anatamba kwa nje mimi mwanangu hawezi kabisa. Kuna mzee mmoja nimuulize nikufuatilie hapa hapa nani hapa.
Odi. Odi.
Karibu.
Kimya.
Nini pale kwangu?
Kwani mimi na wewe tuna ugomvi kweli?
Wewe ujinga, mimi na wewe tuna ugomvi.
Nimefanya nini?
Wewe ndio chanzo kikubwa sana cha rafiki yangu hapa kumfukuzisha hapa kijijini. Wewe ndio chanzo cha shoga yangu hapa asichezwe. Wewe unajua, yani kila kitu wewe unakifahamu nadhani kwa hiyo. Unaona? Leo wakuniuliza mimi nimefanya nini hapa kijijini, sikiza ndo nakwambia.
Hayo si alishapita.
Pita kwako. Sio kwangu mimi. Mimi bado ninayo. Wewe kwako wewe ndo amepita. Wewe wakumtongozesha Semeni nani wanamme ndani wewe? Wewe wakumfanyia Semeni mambo ya ajabu. Hivi dada mkubwa mkubwa kama dada mzima mtu mzima kama wewe huoni aibu wewe kuchukua wanaume kumwonyesha na sasa rafiki yangu sijui aliko anakuishi, sijui anakukaa. Yaani kila kitu sifahamu shoga yangu anakuishi kama anapata tabu au anapata raha. Leo nakunyendelea niongee na wewe. Sikiza. Kwanza hii ndio hii hapa nyumba yangu unaijua hii.
Kweli. Hayo si alishapita.
Yalipita kwako. Yalipita kwako wewe, sio kwangu. Hii barabara kubwa sana. Wana kijiji wa kijiji kuona mimi na wewe tuko hapa tunaongea pamoja. Najua mimi na wewe tulishirikiana kumpumzisha Semeni kumtafutia wanaume. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia, unaweza ukaenda.
Mimi nimekuja hapa tuongee.
Unaweza ukaondoka.
Nimekuja tuongee kweli.
Muda wa kuongea mimi na wewe sina. No. Macho utafikiri ndula. Nataka niongee na wewe.
Ah, Kakera, naona umezika ndugu yangu. Kwani usime umharibie mtoto watu maisha yake. Kakera anakuja kukuambia mwache Semeni, mimi nampenda. Wewe kiko wapi? Umemsaliti mtoto wa watu, umemharibia maisha yake, kwa ukafukuzwa, eh? Alafu umekaa tu mtaani hapa unatamba. Yaani unajua tulikuwa tukupende hapa kijijini. Na mimi ongea na ndugu yangu. Sio siri, inaniuma sana. Nakuja na kueleza, nimekuja kwako nani? Kakera. Mwache Semeni, mimi nampenda. Wewe kijana mwenzangu mwache. Lakini hukunielewa ndugu yangu. Sasa hivi ndio umejifanya sasa nani sharobaro kijiji, eh? Unatamba mtaani. Ila kumfanyia haki kweli. Wewe mwana mwenzangu nikwambie, ukumfanyia haki Semeni, hata Mwenyezi Mungu atakuchoma siku ya mwisho wewe. Mimi nakueleza.
Uliza swali.
Liza.
Nampenda sana Semeni.
Ndio maana nakueleza.
Sikiza. Kama unampenda Semeni, mfuate Semeni aliko, ukaishi naye pamoja kama unampenda kweli. Kama huna la ziada, niache nipite.
Kwa maana baada ya kumharibu ndio nifuate Semeni. Nilikuja kuomba mara ya kwanza, hukunielewa. Ukweli kumfanyia haki Semeni.
Semeni.
Hebu njoo haraka. Macho kweli.
Wewe siamini kabisa mwanangu. Mwanangu jamani, uko wapi?
Shikamoo baba. Baba, sina budi kuomba msamaha. Najua nimekukosea sana mzee wangu. Je, una haki ya kunisamehe na mimi? Baba, mimi bado mtoto na nahitaji malezi ya baba na mama. Najua nimewakosea sana wazee wangu, nimewaibisha sana. Ila baba, nachokuomba, naomba ondoa kinyongo, naomba nisamehe mtoto wako. Mimi bado ni mtoto na nitaendelea kuwa mtoto kwenu. Niliteseka sana baada ya kunifukuza, sina sehemu ya kwenda. Ingawa sasa hivi najitegemea, lakini bado nahitaji malezi yenu baba na mama.
Msemeni, msikilize mtoto, eh? Msamehe, eh? Si unajua binadamu huyu bwana, mkono wenyewe mtoto huwezi ukaukata.
Baba, sina budi kuomba msamaha mzee wangu. Naomba unisamehe sana.
Sikiliza Semeni. Kitendo ulichofanyia hapa kijijini, kiukweli mimi sijaridhika nacho. Wewe sio kunidhalilisha humu ndani. Wewe sio kunifikia, yaani kuniharibia kabisa maisha yangu hapa kijijini. Kila ninapotembea naonyeshwa vidole kwa sababu yako. Mimi leo naonekana sina chochote, sina lolote. Eh? Kwa nini umefanya hivi Semeni? Umekosa nini hapa? Umenyimwa nini? Mpaka unifanyia dharau kiasi kile. Hata kama wewe sio kunifanyia yale unifanyia hapa mimi. Semeni. Nini nimekukosea mwanangu? Eh? Mpaka ukanidhalilisha hapa kijijini. Sina thamani tena na kijiji hiki. Kila ninapokwenda, ninapotembea mimi nanyoshwa vidole, nanyoshwa vidole. Kisa wewe mwanangu. Kwa nini?
Wasemeni, usiwaze, eh? Naomba msamehe mwanetu.
Hata kama anagusa anasemewa, lakini sio kwa hali kama hii. Wewe ungefanya ungelizika. Au kama umelizika, umelizika wewe, sio mimi.
Mzee wangu, naomba ondoa roho ya kinyongo, mimi ni mtoto. Nahitaji kusamehewa. Lakini kwako nimekosa sawa, ila nahitaji msamaha kutoka kwako.
Haya, nimekusamehe mwanangu.
Kweli.
Nimekusamehe. Ah. Na yule kijana ulikuja nao ndio nani? Mgeni.
Wazee wangu, huyu anaitwa Jackson. Jackson, hawa ni wazazi wangu. Huyu ni mamangu mzazi na hapa ni babangu mzazi.
Gharama bwana.
Marahaba baba. Karibu. Karibu sana baba.
Karibu sana baba. Karibu sana. Sijui ni mwenyeji wa wapi na kwenu kabisa ulipotokea ni wapi?
Mimi ni mzaliwa Morogoro, ila nimekulia Dar es Salaam. Baada ya wazazi wangu kufariki, nikakabidhiwa mali zote, nikawa naishi Dar es Salaam. Sasa katika pilika pilika zangu ndo nikutana na yule binti. Sasa nikaona sina budi, lazima huwezi kuishi na mtu tu, lazima nikaonana na wazazi wake. Ikiwezekana tupate radhi za wazazi, baraka. Ikiwezekana nimuoe kabisa.
Na haya aliyosema huyu bibi ambaye ni binti yangu Semeni yana ukweli?
Ni ukweli tu mzee wangu.
Kweli mtupu. Basi sisi tunashukuru. Ila no. Mke wangu.
Mume wangu.
Kwanza nikuulize kitu.
Sawa.
Juu ya hili sasa. Umeridhia?
Nimeridhika mno.
Lakini Semeni ndio yule kesho.
Lakini tufanye haraka. Hili swala sio la kuliacha mume wangu. Panapowezekana leo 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 pamoto.
Sasa kuna bibi, kuna babu, kuna mjomba na shangazi. Tutawapata vipi?
Yaani hata leo pale pale pamoto ndio sisi tukazani hapo hapo.
Bwana wewe leo utaweza wapi na atakaye kwenda huko utakutelesha basikeli uende huko?
Nasemeni linalowezekana leo lisingoje kesho. Tuambali. Oh.
Furaha.
Sasa wewe
Basi kuna matatizo.
mgeni umekaje?
Turudi tukawape habari basi tujue kinachoendelea.
Sawa mume wangu.
Kesho kukicha basi tuweze kuwafuatilia wenyewe.
Sawa mume wangu.
Sawa baba, sisi sio kama tumewakimbia kwa tumewatenga, hapana. Ila kutokana na mila zetu tumekaa hapo kidogo kuzungumza. Na ombi lako limekubalika. Sasa kuna wajomba hapa, kuna wabibi, basi kuna mashangazi, wakisha kusanyika baba, basi haya mambo nasema tutayamaliza. Ila tu sijui una muda gani wa kukaa hapa nyumbani.
Mimi mzee, hata ukiniambia mwezi nipo tayari nikae.
Hata mwezi. Basi hakuna tatizo. Hilo litakuwa limepatikana, limefanyika, itakuwa vizuri. Karibu sana baba.
Mimi nashukuru sana kwa kunikubalia.
Karibuni sana baba.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Karibu sana baba.
Karibu sana. Karibu. Nashukuru sana.
Leta hizo zawadi mwanangu.
Mama tuko mweka. Sio kile chumba changu.
Sasa hujasahau. Hicho.
Hapa huko naona mazingira huko kama huko kwetu kabisa tulipozaliwa Morogoro, yaani mazingira yanafanana kabisa.
Huko wenyewe kwetu wenu nasikia wenzetu mlima mpunga. Sisi kwetu ndo kama hivyo wanakuwa na mahindi. Mpunga huko ukubali?
Huko kubali.
Ukubali kabisa. Kwa mahindi na mihogo unavyoona.
Na hapo mnaandaa kupokea. Potea.
Yote nini?
Nini nimekuletea?
Chochote ni zawadi. Basi. Semeni.
Kama hujalizika.
Nimeridhika bwana. Wewe ndo mtoto bwana.
Baya.
Haya ya nini?
Oh, asante sana mwanangu. Unaona bwana? Hii ndio faida ya kuzaa.
Ulipokuwa na nani unamlani?
Wewe bwana acha mambo hayo. Ala.
Eti sasa hivi kakuona mtamu.
Eh bwana, ona baba.
Semeni. Rafiki yangu. Semeni. Wewe. Haya, karibu shogangu.
Asante wewe.
Yaani, nakuwa na furaha. Karibu, karibuni basi hapo.
Katika yani kigoda.
Sasa.
Kusibiza choza eh. Tafurahi.
Hizi bwana.
Aike Mungu.
Na furaha mpaka sasa inapitiliza. Furahi sana. Sasa wewe hapa
Semeni. Ndo wewe mwingine nakufananisha.
Nawaamini sasa.
Na furaha, unajua ile furaha? Haya za huko.
Uko safi tu.
Lakini huko ulikotoka umependeza.
Ah?
Na nini?
Wala usinitie aibu.
Sasa utanielekea.
Cheni.
Haya. Hiki nachoni.
Bangili hizo.
Mwe.
Ona huyu. Bangili.
Utaona watu wa huko. Mwe. Au mwe. Haya, ulikuwa hapo wapi shogangu?
Shoga yangu wewe. Mimi nilikuwa da.
Huko mjini wanakusema watu.
Ndio.
Ila umependeza. Haya, tuache hayo. Na huyu mgeni nani? Maana hata hapa kijijini kwetu hayupo.
Jackson.
Naam.
Huyu ndo rafiki yangu Kwege. Wa kijijini hapa. Kwege. Huyu anaitwa Jackson.
Ya Kisoni, Choni, Manye. Haya, zakae. Zakae.
Yaani sija
Amani juu.
Aje Kikwele.
Za nyumbani.
salama kabisa, sijui huko.
Jima. Karibu.
Naona una furaha sana.
Yaani wasi ulimpataje?
Ndugu yangu wewe. Kipindi kile nimefukuzwa na baba, kwa kwenye kuhangaika hangaika, nikabahati nikakutana na huyu. Ndio akanisaidia, akasaidia. Ila
Kwa ni mlamu.
ndio mume wangu mtarajiwa.
Karibu.
Asante sana.
Mume mzuri, kanoga.
Kusonga hivyo.
Kanoga. Ndio nao wamo.
Kwa wamema.
Na mimi nikienda nawapata.
Mbona wamema?
Ukienda mjini na tunataka twende wote kwanza.
Sawa, ila nilikuwa semaje? Nilikuwa nataka nikamatie kuku kama wewe.
Nikamate kuku hapo.
Niondoke naye.
Semeni umeshaanza. Hivyo ndio unakuja tu hapa nyumbani kwangu unasema unataka nikukamatie kuku. Kwa hiyo wewe kumbe ulikuwa unipendi. Mimi mwenzako afadhali uliporudi hivi najua kwenye chunga tunaenda wote, kwenye kuni wote, kwenye maji wote. Nikienda pale jini niko peke yangu nimepoza kama ni. Sasa umekuja shoga yangu ndio unaondoka tena. Ah, nitapata siku zako. Yaani hapa unakaa hapa tunapika hapa tunakula. Kuku utaondoka naye lakini baadaye.
Sawa, mimi sijamaanisha kwamba nataka niondoke sasa hivi. Ila tu niko nimeweka ahadi.
Ah, utapata.
Kweli. Nachokupendea hapo.
Sasa sijui. Sijui nani kapike chunga anakulaga wewe mgeni.
Odi Dakwege. Naona unafagia fagia.
Ndio wajibu wa mwanamke kufagia asubuhi.
Haya. Dakwege.
Be.
Mimi nimekuja hapa nina shida.
Shida gani?
Jana kama nimemwona Semeni hapa kijijini karudi.
Yeye amerudi.
Sasa mbona amerudi hata bila kuniambia dada?
Nakupa taarifa ndo babake.
Hata kama mimi sio baba yake. Ila mimi si mpenzi wake Semeni.
Leo hiyo ndo mpenzi wake Semeni wewe, si ndio?
Wewe si ndio chanzo kikubwa cha kumfukuzisha Semeni hapa kijijini? Wewe si ndio ulomharibia maisha Semeni kijijini hapa? Semeni wangu hajapata ngoma. Semeni wangu hajachezwa, eh? Semeni wangu kila kitu, mfumo wake wa maisha yake yote tuliopanga mimi na mimi shoga yake hajafanya. Leo karudi umemwona kapendeza. Eti mimi leo namtaka nani Semeni kwa sababu Semeni nimemwona karudi hapa kijijini hajaniambia mimi mpenzi wake. Wewe mpenzi wake.
Kwa hiyo dada, wewe hujui kama mimi na Semeni tupo vipi?
Sema shida yako nakusikiliza.
Mimi shida yangu kubwa dada, mimi nimekuja hapa yani kama Semeni yupo hapa kijijini. Unifanyie basi mpango mimi na Semeni tukutane tena.
Sikiliza wewe. Sio mimi, sio Semeni. Kwanza naanza na mimi rafiki yake. Wewe mimi sikupendi na unaweza ukaondoka.
Dada mbona?
Unaweza ukaondoka bwana, toka hapa. Toka bwana. Toka bwana.
Lakini dada, mbona unakuwa na roho ngumu hivi? Dada, mimi naamini hata Semeni mwenyewe kaishanisamehe tayari.
Kakusamehe, yani yeye hajakusamehe. Upo. Yeye wala mimi, wala kijiji kizima hicho kitendo ulichokifanya. Nimekwambia toka. Yanga fi, namtaka Semeni, sijui nini na nini. Semeni leo umemwona ndio mzuri. Mtu mwingine wao kukusamia nini? Bwana nikienda taksi mani nisingefagia.
Nyanga.
Kweli kweli Mulungu mkuu. Yaani Semeni kuna karibu na kijiji chetu kile.
Mambo nzima eh.
Safi. Sawa.
Kulawahi.
Semeni na neno haya.
Eh.
Kuna kuliwe.
Ndugu yangu wewe. Mimi nilikuwa daa.
Mjini Dar es Salaam. Sasa umeondoka bila kuaga.
Ndugu yangu sio siri. Nimechanganyikiwa. Yaani nilikuwa nimechanganyikiwa kabisa kwa kweli.
Semeni maana hiyo mami yako. Yaani kwanza hatari. Kila siku Semeni wangu. Yaani moyo yao kila siku rainzila kwa kulonda.
Ah?
Yaani ukae voli kule mnoko kila siku kati yako. Mwanangu, mwanangu. Ah.
Shamaliza yale nyumbani.
Amaliza. Sawa. Ndio hili. Bwana bwanka inaona naona shoni.
We, songa hiyo. Jackson.
Naam.
Huyu rafiki yangu anaitwa Nyanga. Mkaka ni mstaarabu kweli kwenye kijiji.
Anaonekana.
Nyanga. Huyu hapa anaitwa Jackson.
So.
Imulamu hiyo.
Ah, karibu sana.
Asante sana. Nashukuru. Wema kabisa.
Wema kabisa.
Mzima?
Mimi mzima si nyinyi huko. Dar es Salaam.
Siko. Safi.
Kwa rafiki yangu umeoa.
Bado miangu sio.
Kogo zake?
Ah, jema bado sikuelewa tena. Na maisha yenyewe yana. Sikuelewa bado sina.
Ah. Haya bwana.
Tena ulimalima choni olewa tena. Kijijini yani kukurupuka bure usio tu hivia.
Ije naje neno.
Kuona eh? Haya.
Sawa bwana, singoja tende hivi.
Basi sawa.
Haya, wape hai huko.
Haya leo zulu amani zabwela.
Ah, haya.
Haya. Ila helo. Ni basi. Ongera. Maana ni kidogo nikapata mabuku basi wewe 500 hivi.
Sina machochote hana.
Ah.
Kesho.
Haya.
Ah.
Baadaye.
Haya bwana, salimie.
Haya.
Kanenepa hatari.
Ana furaha sana.
Yaani.
Nilikuwa nakutamani.
Acha utani na wewe.
Hamna. Lazima vitu vya ukweli lazima tuongee ukweli. Kila ninayemwona ana hamu nayo, kila
Nataka
Sikiza kaka nikwambie. Semeni wa zamani alikuwa mpenzi wa Kakera. Sawa. Upo? Ila Semeni wa sasa hivi ni mpenzi wa Jackson. Hivi nilivyokufuata nyumbani kwako na ukanifukuza. Hivi ulihisi kitu gani? Labda nitabike, ninyanyasike, niteseke? Ila nataka nikwambie kitu. Nashukuru kwa kuniletea mazingira mazuri. Sasa hivi ambayo nimekutana nayo.
Semeni, wewe kumpata wewe mpenzi wako wa mjini sio sababu ya mimi na wewe kuachana. Kwamba wewe ni mpenzi wangu. Isitoshe makosa tumeombewa sisi binadamu. Kwa hiyo mimi nimekosa, naomba unisamehe. Isitoshe nimekuomba msamaha muda mrefu, ulipoondoka mimi nimekutafuta sana.
Sikia nikwambie, hiyo ilikuwa zamani, lakini sio sasa hivi. Sawa? Afu sikia nikwambie. Naomba mwanzo na mwisho leo. Mwanzo na mwisho leo. Utakapoenda kokote, marufuku kunisimamisha. Sawa? Tena usisubutu.
Semeni, mimi hata uongee vipi, mimi nitabaki kujua kwamba wewe ni mpenzi wangu. Yaani mimi moyoni mwangu nitaendelea kuweka kwamba wewe ni mpenzi wangu. Sasa kwa hiyo wewe kuwa na huyu wa kusababisha kwamba mapenzi yetu mimi na wewe yaishi. Mimi utaendelea kuwa wa kwangu.
Wahenga huwa wanasemaje? Kwa maji yaishiwe mchangani. Sasa uko kwenye maji ndio unapata. Unaelewa? Sasa hivi uko mchanga. Unaelewa? Kwenye maji.
Semeni, mimi naomba niongee nawe.
Kaka, huyo alichokuambia ujue ni Kiswahili, unatakiwa umuelewe. Kwa hiyo unakuwa sio muelewa, sijui shida yako upigwe wewe. Mtu akuhitaji hakuhitaji.
Samahani kaka. Mimi naongea na mpenzi wangu.
Kupigwa.
Wewe hujui mimi na wewe tumetoka wapi. Afu wewe kutoka kwako mjini hakusababishi kwamba mimi na Semeni tusiongee. Mimi huwa tabaki kuwa mpenzi wangu. Semeni, naomba tuongee.
Zamani nataka nikwambie kitu ambacho kina umuhimu ambacho wewe kitakujengea mazingira ndani ya maisha yako. Mimi sitaki ufanye tukio bovu. Umesikia? Kwa sababu mimi ni mgeni hapa. Ninachokuomba, huaga mimi mtu nikitaka kumfanyia tukio simwambii. Ila sasa ninachokwambia, unapoendelea na hicho kikono chako, nitakupiga mimi wewe leo hapa mpaka nikuue.
Hicho mimi ndio nilikuwa nakitaka.
Ndio unachokitaka?
Nilikuwa nakitaka.
Wewe. Nataka nikwambie kitu ambacho cha msingi ndani ya maisha yako yaeke kabisa. Umesikia? Huyu hadi sasa hivi huyu kashakuwa ni dada yako, mimi ni shemeji yako, sawa?
Naumiza mkono.
Shida yangu ni kuvunja. Huyu sasa hivi ni dada yako, mimi ni shemeji yako, sawa? Umenielewa? Umenielewa hujanielewa?
Kuelewa.
Sasa naomba basi umsalimie dada yako afu mimi niondoke kwa sababu umenisumbua sana. Mke wangu, hebu sogea kusalimia.
Sasa nimsalimie vipi?
Na hujui mtu anakusalimiwa?
Ah!
Sanga.
Unaniumiza mkono huu.
Shida yangu kubwa ni kuvunja kabisa, sio kukuumiza.
Ah!
Msalimie basi tuondoke ndugu yangu.
Na size.
Sasa hivi nani?
Hebu naomba usalimie bwana.
Ah! Na size. Shikamoo dada. Ah!
Marahaba mkono wangu.
Ah! Shikamoo.
Sasa sikiliza, nakwambia kitu cha mwisho cha muhimu sana. Hii njia uliyopita leo umeiona? Mwanzo na mwisho. Pita mpaka mimi naondoka, sawa? Sawa?
Sawa.
Umeelewa? Changamka basi, ondoka. Kumbe ana lolote.
Oh, ndio.
Kama nyanya.
Kuna kidumu.
Sana mwana mdodo, nampenda sana mwana mdodo, nampenda sana mwana mdodo, nampenda sana mwana mdodo,
Odi shehe.
nampenda sana mwana mdodo.
Yesisiri. Odi bwana. Habari yako shehe? Na.
Bwana
Na.
vipi bwana?
Chulo katika uwanja wangu au vipi?
Mimi naomba wasinipe kiti kwanza tukae ili tuzungumze.
Nikupe kiti? Nikupe kiti tukae tuongeni.
Ni kweli nipe nafasi shekhe, tuzungumze bwana Msisili.
Leo unataka mazungumzo na mimi wewe? Nakuuliza bwana Rashidi, manake naona vile kama uchulo, naona vile kama umekuja kunikejeli hapa uwanjani kwangu.
Hapana.
Unataka tuongee nini mimi na wewe? Mimi bwana kiti sitoi na mazungumzo yako mimi siyataki.
Maana tulipotokea kwa kweli ni mbali. Undugu wetu, urafiki wetu haukuanzia leo wala jana. Tangu enzi hizo. Babu zetu wakiwa hai. Tukiokota wote mabibo kule, tukiokota wote embe, mpaka leo kipindi hiki kimefika. Nikaona hapana. Yalopita si ndwele, tugange yajayo, acha niende kwa mzee mwenzangu.
Hapana.
Tusameheane, ile fadhila.
Wewe mlakunde, mimi mtupa maganda bwana, siwezi kusahau. Wewe sio wa kunichambua mimi mbele ya mkeo. Chambu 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 cha wewe unanichambua mimi. Ninatoka pale Medungu. Nakutana na mwana kuku pale barabarani.
Basi.
Nikamweleza mwanzo mpaka mwisho.
Naomba nisamehe.
Wewe sio wa kunifanyia hivyo bwana.
Bwana Msisili, kweli nimekukosea. Na kweli nilichokifanya sio kizuri kwako. Mimi kuzungumza.
Wewe ongea na mimi niache niongee. Bwana Rashidi, siku ile nilipokuja nyumbani kwako umefika mbali. Umeuvua udugu, umeuvua urafiki. Sasa leo naona ajabu kuja hapa. Naona vile kama limekuja bundi kunililia katika uwanja wangu hapa. Limekuja wewe. Kwa nini? Leka nilonge. Leka kulonga habari.
Wewe longa.
Wewe sio kunitendelea mbuli hiyo wewe. Mbuli kangara hivyo.
Sawa. Hebu nipe nafasi.
Hajieleze.
Kweli kabisa. Kitendo alichonifanyia Semeni mtu yote kisi kumfanyia. Ni kitendo cha huzuni, kitendo cha aibu. Semeni kanifungua hapa kijijini. Semeni kanidhalilisha hapa kijijini. Semeni kanifanya mimi sina raha, hata nikitembea nanyoshwa vidole. Watu wananyosha vidole yule yule yule. Yale anafanya Semeni hapa ndani kwa kweli mzee Msisili. Yananitia huzuni mzee mwenzangu. Na kwa kweli kitendo kile kimenifanya
Sasa sira hiyo mimi ndio nilomfundisha.
hapana mzee.
Hiyo ukaamua kwamba bwana Msisili nikamchambue kama karanga alipokuja hapa nyumbani kwa sababu ndo kampoteza mtoto wangu, si ndio? Mwanao.
Hapana mzee.
Kumbe basi bwana, mimi sina neno.
Ndio maana nimekuja kwako kuomba samahani.
Aka unaona mimi toka siku zote nimekuja nyumbani kwako.
Haujaji.
Ninakufuatilia. Wewe umevunja udugu, mwenye kuvunja udugu basi.
Ila kwa kweli yule binti karudi. Karudi Semeni, kaja na bwana. Na leo hii Semeni yule alikuwa wiki ijayo tumuozeshe. Kwa hiyo nikaona sio vizuri, bora niwape taarifa majirani zangu na hususia hata wewe pia mzee Msisili. Kwa naomba tushirikiane tuwe pamoja.
Bwana Rashid, Semeni mtoto wako wewe, shughuli yako wewe, familia unayo wewe, mimi tena uniingize kwenye familia yako mimi nani?
Basi mimi nasema mzee wangu, kama hutaki kusamehe basi kanuzie sikuni ili nifanye katika
Kuni hizo nataka hizo kuni zinanitosha mimi na mke wangu bwana, mimi naomba bwana bwana kwanza nenda bwana, mimi mwenyewe nataka kufanya upele bwana, unafanya nini?
mimi nanunua nakupa hela ya shehe.
Hizi za upele.
Haya bwana.
Haya, nenda bwana. Nenda kamaliza shughuli zako bwana. Kafanye shughuli yako bwana. Usinihusishe na hata kama nikiumwa au usije hapa uwanjani kwangu. Na wewe vile vile ubwiga umara. Kwa nini bwana? Mimi mtu mzima na mimvi yangu hii, wewe wakunichambua wewe. Tumetoka mbali wewe na mimi. Mbele ya mke wake. Wewe ukaolewe na Msisili, basi mimi nimuoe shemeji yangu kweli jamani, jamani. Jamani, lo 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 lo. Uchulo huo. Na kama nitarudia urafiki na yule bwana, labda afufuke babu yangu, sio hivi.
Jamani, mimi nimesimama. Nashukuru sana siku ya leo kuhudhuria katika kikao hiki. Wote wana kijiji hapa tulihudhuria. Mimi kwangu nimefurahi sana. Na hadhara hii ni ya kumwozesha binti yangu Semeni. Wanaolewa na Bwana Jackson. Nashukuru sana hapa tuna bibi Shangazi, mama mzazi, kuna mjomba na babu na mzee wetu hapa kijijini na bibi, pande zote mbili, upande wa mama wa Semeni na upande wa baba wa Semeni. Nadhani furahi kweli wana kijiji leo.
Sana.
Hii furaha ya kila mtu.
Sana.
Basi bila kujichosha na kuwachosha, nadhani tuko wengi hapa. Kwa hiyo siku ya leo iwe nzuri kwetu na iwe salama kwetu na iwe njema kwetu. Nasema na bila kusahau upande wa mwenzangu, wa mke wangu. Simama mke wangu, atasimama mjomba, babu na bibi wa mjomba. Kwa hiyo wote watasimama, basi watajitambulisha. Tukishamaliza basi tutaendelea na shughuli yetu. Ndugu zangu na wanakijiji zangu, karibuni sana katika shughuli yetu.
Jamani, nashukuru sana. Mimi mnaoniona hapa ni Mama Semeni. Yaani nina furaha kubwa sana juu ya kumwozesha mwanangu Semeni. Maana sikutarajia katika kupotea kwake kwa muda mrefu, lakini hatimaye kaje mwanangu karudi leo hii kuniletea matunda. Matunda mengine si mengine ni mume Jackson. Kwa kweli nimefurahi sana. Yaani furaha imepitiliza kupita kiasi. Yaani nashukuru sana. Kwa kweli wote mliokuja hapa nawashukuruni. Mwenyezi Mungu awabariki. Usiwe. Kwa kweli nashukuru sana. Yaani sina mengi, hata nikiongea sana naona kama vile namkufuru Mungu. Asanteni jamani. Namkaribisha mjomba wa harusi.
Asanteni sana. Mimi hapa nashukuru sana kwenye mkutano huu au kikao hiki kwamba mjomba wangu amempata bwana, na mimi pendekezo langu zaidi sana ni amani na upendo uwepo katika hali hii ya ndoa mliokopo mfanya hii leo. Hivyo kama nilivyozungumza kwamba mke na mume wawepo pamoja hadi siku Mungu atakapowaita, na vile vile napenda sana kila mtu ajue kwamba Mungu ameumba watu wawili ili mradi mke na mume waoane. Lakini ninachosisitiza kwamba mjomba wangu, kwa kuwa leo umempata mwanamume, lazima ukatunze nidhamu yako na usikilize bwana wako anakueleza nini. Ya pembeni yote yaache, kwani yanavunja nyumba yako. Mimi sina budi kuwashukuru kwa siku hii leo katika mkutano huu kwa kumkabidhi baba mkwa wangu Semeni. Asanteni sana.
Babu simama.
Asante. Nashukuru sana katika kikao hiki cha ndoa ya mjukuu wangu Semeni. Kwa hiyo natoa shukrani kubwa, wabarikiwe na Mungu, ndoa yao ikamilike kama ipasavyo. Leo sina mengi, asanteni sana.
Nami shukuru sana, asanteni sana bado mmeniitwa hapa, na mimi mkuu wa kijiji sawa sawa, nashukuru bado huyu bibi anaolewa, asante sana. Wote tunataka imani, wakae salama.
Asante sana. Mimi ni mzazi wa Semeni, bibi wa Semeni Maria Thomas. Nashukuru sana mjukuu wangu kuolewa na Jackson. Naomba usalama salamini.
Mimi nashukuru sana mjukuu wangu Semeni kuolewa. Nashukuru sana kwamba kanipotea muda mrefu, kurudi namwona karudi na baba au babu. Nashukuru sana kwamba mimi sina mengi ya kuzungumza, ila nashukuru Mungu. Ukakae salama, uwatunze wakwe, uwatunze mashemeji pamoja na ndugu mwanamke.
Mimi Angelina Rahimu ni shangazi wa bibi harusi. Nashukuru sana mwanangu Pata nafasi kama hii Semeni, ninajua kabisa kwamba wenzako wote wanaijutia hii nafasi hapa kijijini hawaipati. Kwa hiyo wewe mwanangu, kama umepata bahati kama hii kumpata baba kama huyu, nashukuru, naomba ukanilindie heshima, ukamheshimu mwanamume wako, ukaheshimu na wazazi wa wakwe zako. Kwa hiyo nakuomba mwanangu Semeni, usinivunjie heshima yangu, naomba heshima yangu, unanielewa? Kwa hiyo mimi nashukuru kwa hilo, sina mengi ya kukupa zaidi. Kuna hapa zawadi hapa, tuwasameheane maisha yenye magumu. Alafu sasa kuna zawadi nyingine kubwa kuliko hiyo. Hii hapa nakupa. Umeiona? Ukitoka hapa, unapotoka hapa, mwanamume wako akikupa hela ndogo kubwa, ukienda sokoni, sangine kuna yule Mariamu ambaye umesoma naye shule moja, ukikutana huko mwenzio anakupitinia, anakwambia mume wako tumemwona mitaa fulani. Basi wewe ukija unagombeshana na mwanamume wako, ndoa yako haidumu. Usisikilize masuala ya Mariamu, sikiliza masuala ya mume wako na kupa chujio. Ili chujio mwanangu likakuchuje akili yako, sio ukachujie chai. Unapokwenda nyumbani kwako ukaliweke mlangoni kama hivi, ulitungike likuchuje akili yako mwanangu. Tena hii ni silaha kubwa sana ya maisha yako. Umenielewa? Ili mwanangu, zawadi hii